to my YouTube channel, welcome to my Facebook account. My name is Kelvin Munene. Leo hii katika kitengo chetu cha mapishi bora tumeweza kupata mgeni wetu wa kawaida ambaye labda tungeweza kupata nafasi ya kuweza kufanya video na yeye, anaitwa Jacinter. Ataweza kutueleza zaidi kuhusu biashara yake ya kuuza vyakula vya kipwani labda. Na Jacinter, tueleze labda jina lako kamili na labda unatokea maeneo gani ya nchi hii ya Kenya.
Yes. Okay. My name is Jacinter Mungata. Mi nimetokea upande ule wa pwani katika kaunti ya Kilifi. Yes, na nimekuwa Chuka.
Kilifi ni kubwa sana, labda mimi mwenyewe ningependa kutembea Kilifi. Kilifi upande gani?
Oh, nakaa Kilifi, place inaitwa Kaloleni.
Kaloleni.
Yeah.
Umekuja Chuka kufanya nini labda?
Oh, Chuka nilikuja huku kufanya course ya Criminology and Security Studies ya forensic option na ni so far so good, nishakamilisha my 4 years in campus.
Ndugu yangu, siku hizi karibu tushikwe na hawa watu wa criminology, ndugu yangu. Kwa hivyo labda ukipata nafasi ya kumpa kazi ya kriminolojia unaweza mpa, utaweza kupatia namba yake ya simu. Kwa leo tungependa zaidi kupika, kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye atakuwa dereva katika kipindi, atuonyeshe jinsi ambavyo tutapika. Jacinter, leo tunapika nini?
Leo tunapika viazi karai. Yes.
Viazi karai.
Yeah.
Tungependa kuona vitu ambavyo unatumia kupika viazi karai. Mimi mwenyewe nimevisikia tu kwa lugha ya Kiswahili, ila sijawahi viona.
Oh, kupika viazi karai, so lazima ukuwe na certain ingredients. Kuna vitu kama viazi
Viazi,
and then nafaa nikuwe na salt.
kuna chumvi hapa.
Hapo kuna unga
Watu wa ajabu lazima mtupe kazi ya kuwafanyia kazi ajabu.
na food color.
Eh?
Food color.
Nasikia inaitwa fundi kala, sijui ni nini. Wacha niende niwafungulie.
By the way, karibu nisahau tunatumianga garlic pia ku add taste.
Kitunguu saumu, si ndio?
Yeah. Yes.
Nini?
So, I think tushamaliza kwa ingredients.
Tushamaliza.
So, ingredients zenye tunatumia kupika viazi karai, tuko na lazima kuwe na hizo viazi. Lazima kuwe na garlic, food color, salt na ngano.
Ngano.
Yeah. So, I think tunaweza anza.
Tunanawa mikono ama labda tunaanzia tu mara moja?
Lazima tuoshe mikono, tuko jikoni.
Unajua labda sisi hatujazoea, tunakuja tu mara moja. Leo tunakula mlo kamili wa viazi karai.
So, acha nichukue hii.
Jacinter, labda hii biashara yako labda unatoa hela wapi kulingana labda kuna shuleni unakuta kwamba mwanafunzi hana hela, HELB haifiki, unatoa hela wapi kufanya biashara?
Kitu nilifanya, nimekuwa nikisave my pocket money. Yeah, so nikafikiria kwa kufanya biashara. Yes. So hiyo ndio pesa imekuwa ikini support ama kuni boost.
Kando, labda ulipenda kufanya biashara hii ama labda ulijipata tu mara moja tukasema ah, moja tu nianzie biashara ya kuuza viazi karai na
Okay. Hapo sasa, aha, nilikuwa na interest ya like I love cooking. So nilidevelop interest ya kupika. Na every moment huwa na desire ku learn new things, new foods, new styles of cooking. Yeah, so nilikuwa na interest na nikaona nikiweza anzisha biashara inaweza kuwa
Hiyo biashara ya huko pwani, mambo na mnazi, labda mnazi sio chakula.
Mnazi ni pombe.
Ni pombe.
Yes.
Si bado nasikia bado unaongeza wakati labda mnafanya mapishi yenu huko.
Hiyo sasa ya kuongeza kwa mapishi inaitwa, okay, ni nazi, yes. But sasa wakati sasa tumeigrate na tumesieve, so tunatumianga tui kupika.
Tui, tui, tui ni maji ambayo yanatoka.
Yeah. Tui ni ile maji ya nazi sasa after ushaisieve.
Unasikia, tunasoma Kiswahili tu leo.
Yeah.
Alafu kuna vyakula vingi sana vya kipwani.
Yes.
Bado unapika ama labda ni viazi karai peke yake unapika?
Okay, nimekuwa nikipika viazi karai, chapati, kuna biriani na pilau.
Biriani, biriani ni nini labda?
Yeah. Biriani ni rice inapikwa separate, plus stew inapikwa separate. So ni rice iko separate na stew yake separate. Yeah.
Biriani. Biriganya, biriani.
Biriani.
Alafu ukiweza kutengeneza viazi, labda huko pwani mnaita aje jinsi ambavyo unafanya that process hiyo ambayo unafanya?
Hii ni kupeel ama kutoa hii ngozi ya nje.
Anasema kupili. Ni kupili.
Peel. Kiswahili kidogo huwa iko ngumu kuongea, but this is peeling. Yeah.
Nasikia watu wa pwani wanajua wana misamiati mingi sana.
Yeah.
Ni ukweli kwamba wanajua kuzungumza, lakini ikifika shuleni mambo ni tofauti. Ama tu ni propaganda tu za watu tu.
It depends. Yeah. Yes.
Kilifi, Kilifi. Umesema kwamba biashara ambayo unafanya ya upishi umekuwa ukiipenda, labda nani aliweza kukufunza?
Kufundishwa, nimekuwa nikifundishwa na aunti yangu nikiwa home kupika vyakula tofauti tofauti. So, time nilifika huku Chuka, hiyo ndo opportunity niliona, like naweza fanya biashara kama ya kupika viazi karai juu si kitu common huku. So niliona it is a good idea ya kustand out.
Ku stand out.
Yes. Yeah, standing out.
Labda una mahali ambapo unafanyia biashara, labda duka, ama labda unaanzia, unasema umeanzia from ground, hustlers, bottom up.
Okay, so far so good. Sijakuwa na specific place ya kufanyia biashara ama kuanzia. Nimekuwa nikifanyia kwa nyumba, kwa hostel.
Kwa nyumba.
Yes. Yeah.
Nimesikia mwenyewe, labda
So, but sasa nimekuwa pia nikitumia platforms kama WhatsApp status kupost my business. Hapo sasa ndo nimekuwa nikipata clients na wanakujia wanaweka orders zao. Yes.
Labda mtu kama mimi ambaye labda natumia sana mtandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, tunaweza kupata wapi labda, maana labda sisi tuna biashara nyingi, labda shughuli kama labda harusi, tungependa mtu ambaye labda angependa kutupikia vyakula vya kipwani.
Aha. Mi napatikana pia I'm ready to share my contact out for whoever is willing to book me for such events. Yes.
Unasikia viazi karai mtakula tu, maana nitaweza kuwapa nambari ya simu hapa chini hapo ili tuweze kuzungumza zaidi.
Tushamaliza kupeel, tunaziosha.
Oh, tunaosha viazi.
Yeah, lazima tuzioshe.
Unatumia nini kupima ama ni panga labda? Hebu tuone.
Unaweza tumia kisu.
Hii si panga.
Hapana, hiyo ni kisu.
Ni kisu. Baada ya kupila unaenda wapi labda?
After kupeel, si nimeshaziosha. Sasa nioshe tena for the second time. After sasa nimeziosha, unazikata Size yenye una prefer. Yeah. Size yenye una prefer. Acha nikate moja mara nne.
Mtazamaji, tunakata viazi. Kuna changamoto ambazo umepitia labda ukifanya biashara upishi?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi sana. Tushamaliza kukata viazi zetu, nitaekelea sufuria. Acha niekelee na viazi zetu tuziweke.
Njoo karibu ili uweze kuona ukipika labda.
Tukishaziekelea, salt. Acha tuweke salt. Salt kidogo isikuwe mingi. Yeah. Salt. Tuweke maji. Maji haifai kuwa nyingi, si tumeona hii size. Yeah, haifai kuwa nyingi hivyo. So after tumeweka salt, tutaweka garlic yetu.
Kitunguu saumu.
Yeah. Hii ni kitunguu saumu. Piece kamoja kanatosha.
Mtazamaji, ni mara ya kwanza kutumia vitu kama hivi. Miaka 4 sijawahi tumia.
Maji nimekuwa nikizitumia.
Ai, ai. Jacinter amekwepa swali la changamoto.
Changamoto sijakwepa. Nitalijibu in the next some few minutes. So tuta grate. Hii hapa tuta grate direct.
Karibia kidogo.
Yeah.
Tunataka kuangalia jinsi ambavyo anafanya.
So the reason as to why tunaweka garlic ni ya ku add taste, ifanye zinukie vizuri. So nishamaliza. Hebu sasa acha tuziheat. Acha tuzipe kama 15 minutes.
15 minutes.
Zitakuwa ziko tayari. Hazifai kuiva sana, kidogo tu.
Okay.
Yeah.
Alafu baada ya hapo tutaelekea wapi?
Okay, baada ya hapa tuta mix unga na food color na salt. Si nimesema tunapika viazi karai. Viazi karai huwa ziko na a certain layer ya juu. Like si hizi tumeona ni nyeupe. So wakati tumemix unga ya ngano na food color na salt, hiyo itaweza kuziturn zikuwe hii color tunaita egg yellow.
Egg yellow.
Yes.
Mwenyewe tupatie jina.
Ama orange color. Yes.
Orange color.
Yes.
Egg yellow.
Hizo ndo sasa itafanya tutaona tu in the next few minutes tutaona vile zinakaa.
Mtazamaji, tuambie kwamba kuna color ambayo inaitwa egg yellow hapo.
Okay, so umesema changamoto, changamoto zipo of course. Yes.
Kwa hivyo changamoto ni pesa, distance, mahali ambapo unapikia na kupeleka na
Yes. Karibu nisahau changamoto ingine pia yenye na feel pia naweza saidiwa. Aha. Like nikiweza pata a specific place ya kufanyia biashara zangu, it will be also okay. Juu kufanyia kwa hostel pia kuna venye inakuwa ngumu kidogo.
Okay.
Yeah.
Tuendelee. Jacinter, unaweza tupa hata hadithi ya kutoka huko Kilifi tukiendelea na mapishi. Tuendelee, tupe hadithi. Sisi tunasikiliza.
Okay, so tukiendelea, aha. Aha. Hebu acha sasa tuchukue unga yetu. Unaona hizi zinakaribia. Si nimekuambia hazifai kuiva sana. Yeah. So tunaweza kuwa tukichanganya
Jacinter hapendi hadithi. Hapendi hadithi.
Na shida nitaambia story gani sasa?
Siwezi kosa hadithi za huko pwani. Nimesikia hadithi kama labda nimesikia kuna paka ambao wanaishi, ukiamka unapata
Hizo ni myth. Hizo ni myth, haikuwangi ukweli.
pia ukiamka nasikia huyo mtu labda huyo ni mtu ambaye anaonekana kama paka.
Hizo ni myth. Yeah.
Nimesikia mpaka labda tunasikia huko pwani kuna kanisa kubwa sana la kishetani. Ni kweli?
Hizo ni myth. Eh? Mi nimeishi huko na sijaiona vitu kama hizo. Unajua sana sana propaganda kama hizo huspreadiwa na watu hawajai kuwa coast. Unaelewa? Yeah. So wana create hizo stories ndo wa create fear for other people. Yeah. Yes. So hapa acha tuchukue unga wetu.
Acha tuone jinsi ambavyo
Tunaweza weka kidogo tu. And this is enough for us. Haifai kuwa nyingi juu sasa viazi yenye tunapika si nyingi sana. So tunaweka tu according to the size.
Hii ni ya kupika viazi karai.
Sasa hii ni ya kuzifanya sasa ndo ikuwe full viazi karai. So tutamix na salt. Salt kidogo, isikuwe nyingi.
Ni nusu, ni quarter ama ni
Hii ni ya quarter. So salt kidogo. Salt haifai kuwa nyingi. Umeelewa?
wataalamu wanajua labda kupika quarter, nusu.
Ushaelewa? So tukishaweka,
Ameweka chumvi mtazamaji.
yes. Acha tuweke sasa food color. Hii sasa tunaita egg yellow food color.
Yellow.
Yes.
Sijui labda unaiona vizuri.
Egg yellow inataa sasa viazi vinakuwa kama rangi ya mayai. Sasa hii inaitwa egg yellow.
Egg yellow.
Tumeelewana?
Naam.
Hebu sasa tuweke tu kidogo. Hii haifai kuwa nyingi.
Sijui kama labda inaonekana.
So next tuna mix hii.
Tunachanganya,
Yeah. Tunachanganya, that is what I mean.
tuna mix, tunachanganya.
Nimeishi huku karibu nisahau Kiswahili sasa.
Unapenda kuchanganya ndimi sana. Mtazamaji, kumbuka kwamba tuko katika kitengo chetu cha mapishi bora. Mpishi wetu wa leo ni Jacinter Mungata.
Yeah. So tukisha
Ni Mungata ama ni Mungata?
munga.
Nga.
Yes, not nga.
Hakuna
Hakuna the, what is it called?
hiyo sasa, hiyo sasa.
Yeah. So after sasa tumemix, tutaweka maji.
Ni nusu, ni maji unapima kivipi?
Ndo maji unaweka tu ukimix hadi ikue thick kama yogurt. Ushaiona yogurt?
Nimeiona lakini sijanywa.
The thickness. So hii inafaa ikuwe na the thickness ya yogurt. So naweka maji hadi yote mtafeel imekuwa na hiyo thickness.
Njoo kidogo uweze kuwaonyesha tuki.
Juu haifai kuwa maji maji na haifai kuwa thick kabisa, inafaa ikuwe middle thick, middle light, kitu kama hiyo.
Naam.
Unaelewa? So tuendelee kuimix.
Mtazamaji, leo tunapika moja kwa moja.
Tuendelee kumix tu kiasi maji.
Hapa ni kuchanganya tu. Mtazamaji, kama labda hujaweza kusubscribe, kumbuka kusubscribe tukiendelea kupika. Unaweza kunifuata katika mtandao wangu wa Facebook, Kelvin Munene Official pale tuweze kuzungumza zaidi. Jacinter ataweza kuwapa nambari yake ya simu Iweze kupata viazi karai. Mtazamaji, tutapika hadi tule, sijui kama labda ataweza kutupa ya kuoja ama labda zote atatuuzia mtazamaji.
Tuongee nyuma ya tent. Yes. Tuongezee food color kidogo tu.
Mtazamaji, tunaongeza food color. Tumeongeza mara mbili. Mara ya kwanza tumepata tukiongeza kabla hajaongeza maji. Mara hii anaongeza baada ya kuchanganya. Mtazamaji,
Viazi zetu zinakaribia kuiva.
mna uwezo wa kufanya vitu viwili mara moja, kuchanganya, wakati mwingine bado na jiko linaendelea.
Yes, multitasking.
Ni changamoto ambazo wanaume wengi wanapitia.
Yes. Sisi tumezoea.
Wanaume tu wanajua kuchanganya tu mara moja tu wakati mmoja,
Yetu sasa ni nature.
ambayo labda mtazamaji unaweza jibu hapo, uniambie ni jambo gani ambalo mwanaume anajua kuchanganya kwa wakati mmoja.
Unaona vile inakaa? The thick. Unaona? Unaona vile imeturn the color? Isikuwe light sana. Umeelewa? Yeah. This is now ready. So tutachukua fork tukitaka kutest hizi kama zimeiva. Fork. Yes. Fork.
Baada ya hapo tunaelekea wapi?
Na
Tuna
inaitwa aje? Hebu acha tu confirm kama viazi vyetu vishaiva.
mtazamaji tuna na mtazamaji tuna natumai umeweza kuelewa vizuri.
Yes. Bado kidogo. Wacha niongezee moto kidogo. Yeah. Tupe kama 2 minutes.
Dakika 2 viazi viweze kutokota ama ni kufanya nini?
Yeah, vinatokota. Primary nilisomea shule fulani inaitwa Mwandaza Primary.
Mwandaza,
Bado iko Kaloleni, Kilifi County.
Kaloleni, Kilifi County.
Yes. Mwandaza.
Mwandaza.
Mwandaza Primary.
Mwandaza Primary.
Yes.
Mwandaza Primary, mnaona mwenzenu anatupikia viazi karai. Alafu shule ya upili
Shule ya upili nilisomea Bahari Girls High School.
Bahari.
Hiyo iko Kilifi County. It's a national school kabisa.
Shule kubwa, shule kubwa. Nakwambia pale shuleni, tuseme labda shule ya upili mlikuwa mnapika ama labda mlisoma tu mara moja. Unajua shule kubwa kubwa kidogo, tukusamehe tu kwa sababu ya kusema hivyo.
Kupika vitu kama hizi. Hizi hatukuwa tunaruhusiwa kupika shule, not unless wewe ni student wa home science.
Okay.
Hao ndio walikuwa wanaruhusiwa kupika, but for us, no. Yeah.
Masomo tu kuruhusu.
Yeah. Sasa viazi zetu, I think they are now ready for the next step.
Viazi vime okay. Tunaelekea wapi baada ya
So, this is so good.
Sijui labda unaona viazi karai pia viazi. Kuna jina ambalo mnaita viazi ambavyo mnapika labda ama vikisha
Niko sawa. Sijajua bado ni viazi.
oh, bado hazijaitwa viazi karai.
Hakuna specific ya basi itakuwa viazi karai after tumeshaweka kwa our color na tushaivisha kwa mafuta.
Okay. Na.
Umeelewa? So hizi tutatoa. Tukishatoa, acha tutafute karai ya mafuta.
Mtazamaji, bado hiyo ni changamoto.
Ilikuwa na mafuta kidogo, but sasa tutaongezea ingine kwa moto. Sasa tuweke hapa. Tukishaweka, Acha tuongeze ingine juu hiyo haitoshi.
Tunaongeza mafuta mtazamaji, mafuta ambao ni fresh fry, fresh fry.
Yeah, fresh fry.
Watu wa fresh fry bana, si nipatie Jacinter kibarua.
So tukisha acha tungoje sasa mafuta iboil. Ikisha boil, sasa tutakuwa tunachukua hizi tunaziweka hapa, tuna mix ndo viazi sasa vishike color na unga, alafu ndo tuweke kwa mafuta. Yeah. Tumeelewana? So
Tunachemsha, tuna boil.
before that, tuwekelea kwa hii, tukishatoa viazi vyetu kwa mafuta, tunaziweke. Yeah.
Hii ni ya kufanya nini?
Kuwekelea sasa viazi viko tayari.
Okay.
Yeah. Hivi inaendelea kuchemka. So watu tutachukua hizi tuna kamera hizi tunaweka hapa,
Ni kuchanganya.
tunachanganya. Yes. So tunaona hazijaiva sana, hazifai kuiva sana ya this size kwa sawa.
Zimeiva baada ya dakika ngapi?
Around 6 minutes.
6 minutes.
Yeah.
Sijui kama labda utatupa recipe juu wengine wetu.
Nitawapa in the next some few minutes. Niwape sasa yote ikiwa full. Si ndio? Hii lazima tujaribu tukiwa makwetu. Yeah.
Viazi karai. Tumezima ama labda
Hapana, sizimi. Hapa sasa inafaa tucheze na controlled heat. Haifai kuwa excess. Yeah. So acha tu mix hizi, tuchanganye ishike vizuri.
Moto wa kadri. Mtazamaji, tunachanganya.
Yeah. Tumechanganya sasa, at least iko sawa.
Inaweza kutuonyesha moto ukichemka kidogo labda.
Yeah, si nyingi.
Okay.
Yeah. So mafuta yetu iko tayari. So the next step tunachukua sasa viazi vyetu tukiweka kwa mafuta.
Okay.
So hapa inafaa tukue sasa keen na moto. Moto usikuwe excess, ya kidogo tu juu viazi vyetu vimeshaiva. So hapa ni ile tunataka kukausha the mixture ya unga wa ngano na food color. So hapa the reason as to tunaweka kwa mafuta ni because tunataka kukausha. Umeshanielewa?
Nimeelewa vyema.
Yes. Yes. So inafaa tukuwe keen sana na moto. Acha tupunguze kidogo. Sasa tunaweza chop, inaitwa kuchop. Hey, chop.
Chopping.
Sasa tutachukua hizi, tunachukua kamoja kamoja.
Moja moja.
Tukiweka kwa mafuta.
Mtazamaji, tumefika katika kitengo chenyewe sasa.
Cha mwisho. Tupunguze moto.
Mpaka sasa mtazamaji, nafikiri nimesoma 60%.
Hapa unatupikia.
Nitawapikia mkiweza kualika katika shughuli nzima. Tutaweza kuzindua studio zetu za kufanya sinema na kipindi kimoja kitakuwa cha upishi. Sijui kama labda Jacinter ataweza kuendesha kipindi ama labda atapotelea pwani.
Siwezi potelea pwani. Of course, nataka kuendeleza biashara yangu.
Okay.
Yeah, so ningependa sana kukaa huku within ndio niweze kufanya biashara kama hii.
Labda umeweza kutuambia kwamba umeweza kusomea shahada ya kriminolojia na masuala ya usalama. Ungependa zaidi kuendelea na biashara ama ni utafanya vipi? Utaendelea biashara ama na masomo kidogo?
Okay, that is a good question.
Mm.
I think sahii biashara I feel niko na conviction na kufanya biashara.
Mm. Okay.
Najua si lazima like in our Kenyan society today, si lazima kama umesomea course fulani uend up ukifanya the same maybe career wise, kama umekuwa employed like kufanya the same kitu yenye umesoma umefanya kampo, you understand?
Mm. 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 Oh, eh.
And also one thing I also believe in, I am a Christian and I strongly believe listening to God.
Mm. Mm.
What does God want?
Okay.
Mungu anataka ufanye nini? Inaweza kuwa yes umesomea criminology but sasa Mungu anataka ufanye biashara.
Mm.
Inaweza kuwa umesomea mambo na hospitality but sasa Mungu anataka ukue bank.
Mhm.
Unaelewa?
Eh.
Yeah. So kitu muhimu ni kusikiliza pia Mungu anataka nini. Yeah.
Ni kuchanganya ama kunaitwa aje?
Hapa ni vile tuna moderate ndio pia zisiungue.
Mm. Okay.
Yeah. Tuongeze moto kidogo. So unaona kumeanza kukauka.
Mm.
Yeah. Tunaweza geuza ndio zikauke side ya the other side.
Eh.
Elewa.
Mm.
So hii stage inataka moto kidogo sana.
Mm.
Yeah, mtu inafaa kuwe keen wakati amefikia hii stage.
Mm.
Yeah.
Labda unajua, labda tukisoma tuweze kuambiwa kwamba kuna 100%, 70%. Tukiangalia tunaona moto labda umefika kiwango kipi, ama labda umezoea shughuli ya upishi hata labda ufuatilie.
Okay, maswala kama hayo huwa I'm not as in sifuatilizi nijue ni kiwango gani cha moto inafaa tutumie.
Mm. Mm.
I think ni vitu tu mtu ana observe wakati you doing whatever you do, whatever you're cooking, ni vitu tu una observe na unajua.
Mm.
Like, okay, mi sijui kama nimezoea juu nitajua moto inafaa ikuwe kiwango fulani.
Mm. Mm.
Yeah, ikuwe kiwango fulani ndio chakula changu kikuwe sawa.
Mm.
Ama pia when it comes to vitu kama kuweka salt, food color na unga, huwa pia siwezi estimate na kusema the exact kiwango natumia.
Mm.
Mi hutumia macho, like nikisha observe viazi vyangu ni size fulani, sasa nita flow the
Mm. Mm.